Jambo hili anafanya makusudi ni jambo ambalo ukishaliruhusu ndani yako, linachofanya ni kwamba linakupa wewe mtazamo wa kutomtambua adui, linakupa wewe upofu wa kiroho wa kutomtambua adui. Ukishapokea neno hili anafanya makusudi, kinachotokea ni nini? Kinachotokea utaona anaye niletea maumivu na mateso ni huyu mume wangu, na kwa hiyo silaha zako zote za maangamizo zitaelekea kwa huyu mume wangu, kwa sababu huyu mume wangu anakuwa ndio adui yako. Na wakati huo, mtu wa Mungu, adui wa kweli Shetani atakuwepo upande wa kushoto, anakuangalia na kukucheka unavyoangamia wewe na familia yako. Kwa hiyo unakuwa umehamisha silaha zote kutoka kwenye kumwelekezea silaha zako za maangamizi, umezihamisha kutoka kwenye kumwelekezea adui ili umwangamize asiharibu ndoa yako, unaenda kumwangamiza mme wako. Ninavyozungumza na wewe hapa, nilikuwa naangalia takwimu. Takwimu zinaonyesha kwenye sensa ya taifa, miaka inavyoenda mbele, wanaume wenye umri wa miaka zaidi ya 65 wamepungua kwa asilimia kubwa sana. Siku nyingine nitakuletea hiyo takwimu kwa undani kidogo, kwa sababu ipo, wameiweka. Ukiingia pia kwenye website za data za takwimu za taifa utaikuta. Silaha za maangamizi wanawake tunawaelekezea waume zetu. Shetani akishakuingiza kwenye huu mtego wa anafanya makusudi, silaha zako za maangamizi zinaacha kumwelekea yeye shetani. Hata wewe mtu uliyeokoka, ninaongea neno hili mara kwa mara kwa uchungu sana. Nimekutana na wanawake wengi waliokoka, silaha zao za maangamizi zimeelekea moja kwa moja kuwaangamiza waume zao, zimeelekea moja kwa moja kuwaumiza waume zao, wakiwa wanawaza kwamba atajifunza, lakini kumbe adui amesha kuingiza kwenye mtego. Umepatikana, mtu wa Mungu, na ni maombi yangu mbele za Mungu utoke kwenye huo mtego leo. Futa tu kwenye akili yako kwamba anafanya makusudi, futa kwamba hafanyi makusudi, kwamba Yesu mwenyewe alisema, Baba uwasamehe kwa kuwa hawajui watendalo. Tena ile Rumi sura ya 6 mstari wa 33 neno la Mungu linasema mshahara wa dhambi ni mauti. Huyu anayefanya mambo ya uovu, dhambi, japo ananiumiza mimi, lakini anaiangamiza nafsi yake, hajui atendalo. Futa hili jambo, utakuwa umetoka kwenye huo mtego. Lakini neno la Mungu liko wazi, na tusipoliishi neno la Mungu sisi sio Wakristo. Tusipoliishi neno, Biblia inasema yeye anayelitenda neno ndiye mwana wa Mungu, yeye aongozwaye na Roho wa Mungu ndiye mwana wa Mungu, na katika kuongozwa na Roho wa Mungu utaliishi na kulitenda neno la Mungu. Sasa neno la Mungu linatuambia nini? Tunaweza tukaangalia ile kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya 13 mstari wa 4 hadi wa 7. Wakorintho wa kwanza 13 4 mpaka 7. Neno la Mungu linasema upendo huvumilia, hufadhili, upendo hauhusudu, upendo hautakabari, upendo haujivuni, haukosi kuwa na adabu. Ukishakubali kwenye akili yako kwamba huyu mwanaume anafanya makusudi, hata siku moja hautakuwa na adabu na huyo mwanaume, hautamheshimu wala hautampa hadhi na heshima yake kama mume wako. Ikishaingia ndani yako anafanya makusudi, huo mtego, haitawezekana. Anasema upendo hautafuti mambo yake, hauoni uchungu, hauhesabu mabaya. Neno hili anafanya makusudi. Kama wewe mtu wa Mungu unayenitazama tayari umeingia kwenye hiki kitu ndani ya moyo wako, umeshaona huyu mwanaume anafanya makusudi, utakubaliana na mimi kwamba umesha hesabu mabaya yake ya kutosha mpaka ukafikia kwamba sasa anafanya makusudi. Lakini neno la Mungu linasema upendo hauhesabu mabaya, haufurahii udhalimu, bali hufurahi pamoja na kweli, huvumilia yote. Ukishaweka anafanya makusudi, huwezi kumvumilia. Huamini yote, huwezi kuishi kwa imani. Ukishaweka anafanya makusudi, huwezi kuishi kwa imani ukamtegemea Mungu katika ndoa yako, ukategemea maombi kama umeshaamini mwanaume anafanya makusudi. Hutumaini yote, huwezi kuwa na tumaini kwa Mungu. Hustahimili yote, huwezi kuwa mstahimilifu. Ukishaingia kwenye huo mtego wa anafanya makusudi, ni mtego mbaya sana ambao tunatakiwa tutoke, watu wa Mungu, tutoke kwenye huo mtego ili tuliishi neno. Neno la Mungu katika hii Wakorintho wa kwanza sura ya 13 ukianzia pale mstari wa kwanza anasema, nijaposema kwa lugha za wanadamu na malaika, kama sina upendo si kitu mimi. Akimaanisha kama haya yaliyoandikwa hapa niliyoyataja, Kuhusu upendo, kwamba upendo huvumilia. Wewe umeshajua anafanya makusudi, humvumilii. Upendo hustahimili yote, huvumilia yote. Kama wewe sio mstahimilivu, umeshagundua anafanya makusudi na paki naondoka. Huliishi hili neno kwa namna fulani. Na kama huliishi hili neno, manake neno la Mungu linasema si kitu mimi, si kitu wewe mbele za Mungu. Unaweza ukajiona mimi nimeokoka. Wako wengi wamebeba hii anafanya makusudi, wameharibu ndoa zao, hawaliishi neno, lakini wameokoka, wanasali na wanajidhania wako sawasawa mbele za Mungu. Neno la Mungu linakukumbusha, na mimi leo nikukumbusha, hata kuja Mungu kusema na wewe. Sikia kwangu, mtu wa Mungu. Neno la Mungu linasema si kitu mimi nikiwa katika hali hiyo. Anafanya makusudi, siwezi kuvumilia yote, siwezi kutumaini katika yote, siwezi kuamini yote, na hesabu mabaya, ndio maana naishia kusema anafanya makusudi. Sio mfadhili, sitaki tena kumtendea mema, sioni mema yake, naona uchungu na hasira. Biblia inasema si kitu mimi. Biblia inasema si kitu wewe ambaye umefikia hapo, anafanya makusudi, unatenda hayo, unajiona umeokoka. Nimekutana na mama mwanamke ambaye ameshaona mume wake anafanya makusudi kumuumiza, akaamua kwamba ninaachana na huyu mwanaume ili niende kanisani nikamtumikie Mungu. Lakini anamtukana mume wake matusi, anamrushia maneno makali. Tena huyu mwanaume ambaye hajaokoka ndio ambaye ana moyo wa kujirudi na unyenyekevu kuliko huyu mwanamke anayejiita ameokoka. Mtu wa Mungu, tuweze kuchukua hatua, tuondoke kwenye huu mtego wa anafanya makusudi, ili tukae katika nafasi zetu na neema ya Mungu iweze kutembea pamoja nasi. Lakini kama nilivyosema, kimwili yako mengi ambayo huwa yanaendana na hili jambo. Ukishapokea anafanya makusudi, kimwili yako mengi sana. Kimwili bila shaka utajikuta kwamba ndani ya moyo kunajaa chuki, kunajaa uchungu, kunajaa malalamiko, manunguniko. Na wakati huo huo, mtu wa Mungu, unasali eti unamuomba Mungu ndoa yako iwe ya furaha na amani. Wakati huo umeshapokea huu mtego bila kujijua, anafanya makusudi, unaongozwa na huyo huyo shetani badala ya kuongozwa na Mungu. Na kwa hiyo anafanya makusudi, ndani kuna uchungu, ndani kuna hasira, kuna manunguniko, kuna malalamiko. Kutakapokuwa hayo yamejaa ndani ya moyo wako, wakati wewe unasema unaenda kuomba uwe na furaha na amani, furaha na amani ambayo haijaanzia ndani ya moyo wako haitaingia ndani ya nyumba yako. Ni mpaka pale utakapopokea hii neema ya Mungu uweze kuamua kwamba kumbe hii habari anafanya makusudi ni mtego ambao nimeingia, na sasa kwa neema ya Mungu ninatoka katika huu mtego. Mume wangu hajui atendalo, hafanyi makusudi, ninatoka kwenye huu mtego. Utakapotoka, neema ya Mungu itakuondoa kwanza kwenye moyo wako, itauondoa uchungu, itaondoa hasira, itaondoa mahangaiko, malalamiko, manunguniko. Na hayo mahangaiko yote yakiondoka kwenye moyo wako, yataondoka kwenye nyumba yako. Hakuna jinsi manunguniko, malalamiko, mahangaiko, hasira, uchungu utaondoka kwenye ndoa yako na kwenye familia yako kama haujaondoka kwanza ndani yako mwanamke. Ni nafasi tuliyopewa na Mungu. Ni nafasi tuliyopewa na Mungu. Nyumba ni yako mwanamke. Utakachobeba kwenye moyo wako kitatawala nyumba yako. Kwa hiyo ukiondoa hicho kitu anafanya makusudi, ndani ya moyo wako kukaingia roho ya kuomba, kumuombea, kwa kuwa hajui atendalo, nitampeleka mbele za Mungu ili amsaidie. Kwa kuwa hajui atendalo, nitawaombea na watoto wangu ili laana isitoke kwa baba yao kutokana na uovu ikaenda kwa watoto wetu. Nitamwombea ili Mungu amsaidie. Amani itakayoingia kwenye moyo wako baada ya kufuta anafanya makusudi na kuanza kuchukua hatua sawa sawa, amani itakayoingia kwenye moyo wako, furaha, utulivu, utu wema utakaoingia kwenye moyo wako, utaitawala ndoa yako, utaitawala familia yako. Familia yako itakuwa yenye utu wema, familia yako itakuwa yenye amani, itakuwa yenye utulivu, kwa sababu huwezi kubeba hell ndani ya moyo wako alafu ukataka Eden ndani ya nyumba yako. Ulichobeba ndani ya moyo wako ndio kitakachokaa kwenye nyumba yako. Na huu mtego anafanya makusudi ukitoka, basi utaweza kutoka kwenye hilo bila shida yoyote. Mtu wa Mungu, hakuna jinsi unaweza kuona thamani ya huyu mume wako. Hakuna jinsi unaweza kuona thamani endapo katika moyo wako kuna ili huu mtego anafanya makusudi umekaa ndani yako. Ndipo usipoona thamani yake utajikuta kwamba mume wako anapofika nyumbani, toka mlangoni, na ndivyo wanawake wengi sasa hivi tumekuwa, toka mlangoni mwanamume anapokelewa hapo na msururu wa malalamiko na maneno na masimango. Wakati mwingine anapokelewa na sura imejikunja, limao halifai. Kwa hiyo ule urembo alioona ndani ya wewe mwanamke, akamuoa, akafuata taratibu zote na mahangaiko yote, akakutafuta kwa bidii, akakuweka ndani, inapotea kutokana na hiki kitu anafanya makusudi, huwezi kuona thamani yake. Matokeo yake kama nilivyosema, wanaume wengi wamepelekwa kwenye hali ambayo wengine wanafikia kupoteza maisha kabla ya siku zao, wanafikia kuingia kwenye magonjwa sugu yasiyotibika, sukari, presha na magonjwa mengine aina hiyo. Na wanaume walio wengi sio wasemaji, wanabeba hayo yote. Ataondoka nyumbani, anafikiri, anatafuta ufumbuzi, anakwenda kwenye baa, kumbe anajiongezea matatizo mwenyewe. Lakini mwanamke wewe umekuwa na mchango huku nyumbani, kutokana na hii kitu anafanya makusudi, kikakupa kuondoa kuona thamani yake. Na katika kimwili, kitu ambacho pia huwa kinatokea haraka katika hali hiyo ni kwamba utataka kulipiza kisasi, na kitu cha haraka kinachokuja ni kwamba ili ajifunze na yeye. Sasa hapa nataka nikupe mfano mmoja, mfano halisi kabisa wa ndoa ya dada mmoja. Huyu dada nimpe jina Sahili, nimempa jina Sahili kwa sababu zilizo wazi tu kwamba sina haja ya huyu mtu kujulikana ni nani, ila nataka tujifunze toka mfano wa ndoa yake. Yeye aliingia kwenye ndoa baada ya miaka 5, ambapo ndoa nyingi huwa zinaingia kwenye kipindi cha pili, kipindi ambacho ni kigumu sana. Aligundua mme wake ni mzinzi sana. Aligundua mme wake ameshaingia kwenye uzinzi na marafiki zake kadhaa, ameshaingia kwenye uzinzi na wanawake kadhaa, ameshasikia baadhi ya maneno kwamba huko ameshazaa mtoto huko nje, japo hajamuona huyo mtoto. Na bahati mbaya huyo mwanaume akaingia kwenye mahusiano na shangazi yake huyu dada. Baada ya kuingia kwenye mahusiano na shangazi yake tena akazaa na huyo shangazi wa huyu dada, shangazi wa Sahili. Sahili limuuma sana kwamba umefanya uzinzi kote mpaka umeishia kufika hadi kwa shangazi yangu. Kwa hiyo Sahili alichofanya, alikuwa na biashara ambayo mume wake alikuwa amemfungulia. Na bila shaka ni mwanamke mrembo, miaka 5 tu kwenye ndoa bado sio mkubwa, wanaume wengi wanamfuata. Kwa hiyo alianza pia mahusiano na mwanaume mwingine, na kule alikokuwa anafanya biashara, kwa sababu ndani ya moyo wake ameshaona huyu mwanaume anafanya makusudi kwenye huu uzinzi. Alikuwa kama nilivyosema, ana uchungu, ana hasira, ana mahangaiko mengi, ana malalamiko na manunguniko. Sasa yakishajaa ndani huwa yanatoka. Unajua kitu kikishajaa ndani huwa kinatoka, wakati mwingine bila mtu kujua. Kwa hiyo pale alipokuwa anafanya biashara akawa amepata marafiki pale, wanawake watu wazima. Niliongea naye Sahili, ananiambia mmoja ni mtu mzima sana kwangu, nilimuona kama dada yangu. Tukawa tumefanya biashara pale mwaka mzima, nimemzoea. Kwa hiyo mara nyingine alikuwa anamwambia bwana, mme wangu ananifanyia hivi, mme wangu mzinzi namna hii, mme wangu anijali, anamuelezea yule rafiki yake. Yule rafiki yake anamwambia pole, anamfariji. Lakini alikuwepo mwingine, walikuwepo wawili, mmoja upande huu anayefanya naye biashara, mwingine upande huu. Kwa hiyo hao ndio ambao walikuwa wakati mwingine wanakaa pamoja wanaongea, na yale manunguniko yalikuwa yanatoka, anawaelezea. Akimwona huyu kama ni dada mkubwa anamwambia, na huyu ni rafiki yangu ndio niko nao hapa, anawaambia. Lakini akirudi nyumbani, ile hasira anasema ilikuwa mara zote anapozungumza na mume wake, akimwona tu anasikia ile hasira yote kwamba huyu makusudi zote hizi ananifanyia, ananionaje hivi? Ananiona mimi sina thamani au ananiona siwezi kuishi? Ananionaje huyu? Anasema nilikuwa na hasira naye sana mume wangu. Akiingia mlangoni anapokea maneno makali, matusi, muda wote wakikaa hakuna amani. Sasa hapa simtetei huyu mwanamume kwamba anachofanya uzinzi ni sahihi, hapana. Ila ninasema wakati mwingine makosa anayofanya mume wako, majibu yako huwa ni makosa makubwa zaidi, na yanakuondolea utukufu wa Mungu, yanakufanya unaharibu ndoa yako mwenyewe bila kujijua. Yeye ana makosa kweli, lakini wewe upande wako iko namna gani unaweza kurekebisha? Huo ndio ujumbe ambao ninakuletea. Na anafanya makusudi, ndio mtego. Ukishaingia huwezi kufanya marekebisho yoyote. Ukishaingia kwenye kichumba kimtego cha shetani, anafanya makusudi, huna namna ya kufanya marekebisho yoyote. Kwa hiyo huyu dada Sahili akiwa sasa wanaume wanamfuata, akaamua kumkubali mmoja, na rohoni anasema nilikuwa naona yeye hata akirudi nyumbani mimi hata hilo tendo siwezi kufanya naye, yeye anakuwa ameshapata huko, amemalizia mahitaji yake huko nje, kwa hiyo na mimi bora nijiburudishe. Akaingia kwenye mahusiano na huyu mwanaume. Mwanaume hela alikuwa anampa, Akawa nazo pale anaziongezea mtaji kwenye biashara yake, lakini akawa anashirikiana naye. Akaja kushtukia mume wake anajua kila kitu kuhusu uzinzi anaofanya yeye Sahili. Mume wake anajua umeenda mahali fulani, umekutana na huyu mwanaume sehemu fulani, siku fulani, mahali fulani, saa fulani, ulichoniambia kwamba ulienda hapa sio kweli, na ushahidi anampa. Sasa akaanza kujiuliza nini hiki kinachotokea. Baadaye alipokuja kukaa na kuchunguza, akagundua kwamba kumbe wale marafiki wawili anaofanya nao biashara aliyowaona marafiki ndio wanaomweleza mume wake taarifa zote kuhusu yeye. Hapo ameshafanya hayo mambo, anaona hao ni marafiki mwaka mzima. Na baadaye akaja kugundua wale marafiki wote wawili wanatembea na mume wake. Na baadaye akaja kuwasikia wanaongea, wanamteta, wanasema watu wengine, yaani mwanamume nyumbani anatunza watoto, analipa ada za watoto, kumbe hao wanawake wote wawili wamezaa hawana waume. Yeye hakuwa anayajua hayo, kumbe wanamuonea wivu. Mwanamume anatunza kila kitu nyumbani, yeye anakuja hapa kazi yake kila siku kulalamika na kunungunika. Huyo mwanaume bora tungempata sisi. Ni kitu halisi, mtu wa Mungu, ninachokuletea ni mfano halisi wa maisha. Kwa hiyo mume wake akawa ametembea na wanawake wote wawili, na bado mume wake akaamua sasa maisha nyumbani yamekuwa magumu, mwanaume akaamua mimi naondoka, akaondoka akaenda kupanga chumba mahali. Anakuja kufuatilia, anakuja kugundua kuna ndugu mwingine ambaye ni wa mbali wa mume wake, wameshafanya mpango na mume wake, biashara zote alizokuwa anafanya na mke wake, waachane na huyu mke wake Sahili, mume wake aachane na Sahili. Baada ya hapo akakope mkopo, kwa sababu anafanya kazi ni polisi, mume wa Sahili, akakope mkopo, alafu waanzishe mradi ambao utasimamiwa na yule ndugu wa mbali mwenye familia yake. Namshukuru Mungu nilipata nafasi ya kuongea kwa kirefu na Sahili. Nikamwambia umeingia kwenye mtego wa anafanya makusudi. Futa hii anafanya makusudi ili tuangalie kumlingana Mungu, tuone utatokaje. Na namshukuru Mungu Sahili aliweza kwa neema ya Mungu kusikia. Alianza kukubali, tukapita katika toba, mimi na yeye tukapita katika toba ili aombe msamaha kwa uzinzi aliofanya yeye mwenyewe, aombe msamaha kwa maneno na manunguniko na masengenyo, kwa kukubali anafanya mume wake makusudi, ndani kukajaa chuki. Alikuwa ameokoka miaka mingi, akawa ameshaacha kuomba. Sahili haombi tena, hawezi kuomba tena. Baada ya kufanya toba na kurudi kwenye maombi, ndipo Sahili aliweza kuona msaada wa Mungu katika ndoa yake. Lakini ilibidi pia achukue hatua nyingi sana za kufanyia kazi kimatendo, maana imani inaenda pamoja na matendo. Baada ya kufanya toba, kuwa kwenye maombi, alianza matendo ya kumtendea mume wake mema nyumbani, japo mwanamume alikuwa ameondoka. Kwa hiyo nilimwambia Sahili, kazi yako sasa hivi ni kumuomba msamaha mume wako, ni kumbembeleza, makosa yake wewe asahau, hajui atendalo. Na hapa shetani amesha kuibia uchumi wa familia yako, anauhamishia kwa yule rafiki anaenda kufanya naye biashara, yule rafiki atajenga kwao. Kwa hiyo basi namshukuru Mungu, Sahili alikuwa mtii. Akaanza kuwa anambembeleza mume wake, anamwambia mume wangu, naomba tu urudi nyumbani, wala hakuita mtu wa pili wala watatu, wao wenyewe. Karibu mume wangu, naomba urudi nyumbani. Anampokea mume wake, anamwambia karibu, na uchungu ulikuwa umeshaondoka ndani yake baada ya kufunga na kuomba kwa muda mrefu, kuomba ili uchungu na hasira iondoke na kutambua kwamba huyu sio yeye, ni adui anavamia ndoa yangu. Kwa hiyo akaacha kuelekeza kisasi kwa mume wake, ngoja na mimi nitoke nje ya ndoa, bali akaanza kuelekeza maombi kwa Mungu kwa ajili ya mume wake na familia yake. Na baada ya maombi kwa muda na matendo ya upendo, Sahili aliweza kufika mahali. Kuna siku aliweza kuenda hapo mume wake alipokuwa anakaa, alimkuta mume wake na mwanamke mwingine amelala naye ndani. Mume wake alipomuona, kwa sababu alichungulia dirishani, mwanamke alikuwa amelala usingizi, mume wake ndio aliyemuona. Mume wake alipomuona Sahili alikuwa ameshakomaa. Ilikuwa ni muda mfupi kama wiki mbili hivi, lakini tulitembea naye kwenye maombi na mafundisho, alikuwa amekomaa. Hata alipomuona mume wake, maana nilikuwa nimemfundisha, unapoona chochote kinakupa shock, cha kwanza hakikisha roho yako inatulia, itia damu ya Yesu, damu ya Yesu nisaidie, damu ya Yesu nisaidie, au Roho Mtakatifu nisaidie, mpaka roho yako itulie. Anasema roho yake ilipotulia, mume wake alipotoka akamwambia tu twende nyumbani. Mume wake alitoka pale ndani, akamfukuza yule mwanamke mle ndani, wakarudi nyumbani. Na toka hapo mume wake aliomba msamaha na akaamua kubadilika. Baada ya kushangaa huyu mke wake amebadilika hivyo, na alimshangaa mke wake, alimwambia hapa nyumbani sasa hivi nashangaa pamekuwa na amani, mpaka siamini hii amani inaweza ikadumu. Na Sahili anasema mume wake alifika mahali akaanza kuwa mume mwema, akaanza kwa ghafla tu katika hizo wiki mbili, akaanza kujitahidi kuwahi kurudi nyumbani, anaanza kujitahidi kujielezea ratiba zake kwa mke wake, Anaanza kujitahidi kufanya wajenge upya familia yao, akaanza kuleta pesa pale nyumbani, na Sahili akaja kugundua bila kumuuliza mume wake, maana nilimwambia apunguze sana kuuliza uliza maswali, kwa sababu hiyo ilikuwa pia ni vurugu inayotokea ndani ya nyumba yao. Akaanza kugundua kwa sababu mume wake alianza kumwachia simu, akampa password, kitu ambacho anasema ni miaka 3 ilikuwa imepita, alikuwa hajawahi kufanya. Alimpa simu, akampa password, Mungu alikuwa ameshafungua milango, mambo yameenda vizuri kabisa. Akaanza kugundua mume wake anawatumia jumbe yule aliyekuwa wafanya naye biashara, anamwambia huyu mwanamke mimi nimeshamwacha kama tulivyopanga, Sahili nimeshamwacha, ila baada ya kumwacha sasa vitu hela zote nimelipa kwenye divorce, kwa hiyo sina hela ya kufanyia huko biashara. Siku hiyo anatuma ule ujumbe, mume wake kachukua mshahara wote kamkabidhi Sahili, mshahara huu hapa, hebu tupange tena biashara, tunaanzaje? Tupange tunaanzaje upya kujenga familia yetu. Na wakawa wamekuwa salama pale nyumbani. Lakini kitu cha msingi, aliondoka kwenye huu mtego anafanya makusudi, akaamua kutambua kwamba huyu hajui atendalo, na kwa hiyo adui, kutokana na huyu hajui atendalo, adui anamtumia kuvuruga ndoa yetu, kuvuruga familia yetu, kuvuruga urithi wa watoto wangu. Kwa hiyo mali zile zikawa zimerudi kwa watoto wake, wanaendeleza biashara, wanajenga nyumba zao, wanaendeleza na ile miradi waliokuwa nayo, na maisha yakaendelea. Ulikuwa ni kama movie hivi ya kipindi cha wiki 2 hadi mwezi. Mambo hayo yalikuwa yametokea toka mwanaume kuondoka nyumbani, vurugu hadi mtu kufanya fumanizi, fumanizi ambalo alilifanya sasa akiwa amejazwa Roho Mtakatifu. Kaona kwa macho, lakini adui amekaa pembeni, yeye katuliza moyo ndani na Roho Mtakatifu, kabeba mume wake kaondoka naye nyumbani. Kule nje mwanamke anashangaa, tukafukuzwa na mwanamume karudi kwenye nyumba yake. Na nyumba ya Sahili ikawa imepona, watoto wake wakawa wamepona.